Nabi amtega Robertinho Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nabi amefunguka kuwa anatambua kwa sasa mahesabu yao ni kuhakikisha wanapata pointi 6 ili kutangaza ubingwa, lakini itawabidi wahakikisha wanapata ushindi katika mechi mbili zijazo ikiwemo ya Simba inayonolewa na Robertinho ili kufikia malengo yao. Nabi ametoa kauli hiyo licha ya Yanga kukabiliwa na michezo miwili muhimu ya kombe la shirikisho ambapo kesho kutwa Jumapili wanatarajia kucheza dhidi ya US Monastir kabla ya kuwafuata TP Mazembe katika mchezo utakaopigwa Aprili 2 mwaka huu nchini DR Congo, kabla ya kurejea nchini kuvaana na Simba katika mchezo wao ujao wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa Aprili 16 mwaka huu. Katika msimamo wa ligi, Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 65 ikifuatiwa na Simba wanakamata nafasi ya pili wakiwa na pointi 57, huku Singida Big Stars ikishika nafasi ya tatu na pointi za 48. Akizungumza, Nabi alisema kuwa anatambua ukubwa na ugumu wa michezo yao miwili ya kombe la shirikisho Afrika, lakini haiwafanyi waache kupoteza malengo yao kwenye ligi kuu bara kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba kwa kuwa ni sehemu ya ubingwa wao msimu huu. Najua kwa sasa tunaangalia mechi hizi mbili katika michuano ya kimataifa kwa sababu tunataka kuona tunaweza kufuzu hatua ya robo fainali kwa kuhakikisha matokeo makubwa yanapatikana kwenye mchezo wetu na US Monastir ambao ndio utakuwa ni fainali kwetu ya kuweza kufikia malengo, lakini haiwezi kuondoka kile ambacho kipo mbele yetu, hasa upande wa ligi, kwa sababu bado hatujashinda ubingwa na mchezo ujao utakuwa dhidi ya Simba ambao wao watakuwa wakitaka kuona wanaweza kutufunga vipi. Sisi tunaendelea kubadilika katika kila mchezo utakaokuwa mbele yetu kwa kuhakikisha matokeo yanapatikana, alisema Nabi.